Mjalla gambo watu ele getu nyolo gote, ndugu zetu ambao mwatoka bara, ambao ndo wakuja, twajua mwapenda kujinasabisha na sisi Wanathi, mwapenda sana, lakini tunachoambia ni kuwa kuzaliwa Coast General, wakati huo yaitwa Lady Grigg, hakukufanyi we Mnathi. Kuimba nyimbo za taarabu huko TikTok hakuja kufanya wewe Mnathi, wala kujaribu kuzungumza kama tunavyozungumza sisi Wanathi kipua hakukufanyi wewe Mnathi. Wewe si mwenyeji wala si Mwanathi, wewe twakuita mkaazi wa Mombasa. Na kama ni kwa sisi watu wa Mombasa, mtu kusema mimi nazungumza kwa niaba ya Wanathi wa Mombasa ama wenyeji wa Mombasa, huwa si sawa. Unapokuwa umekwenda mtandaoni na wajijua wewe si the son of the soil, si Mwanathi, si mwana wa mji, wesema mimi nazungumza kama mkaazi wa Mombasa, kwa sababu Wanathi huwa vitovu vya babu na babu zetu vimezikwa hapa Mombasa. Wanathi hatuzikwi nje ya Mombasa, wala hatubebwi kwenye mabasi kwenda kuzikiwa kwetu, twazikwa hapa hapa Mombasa. So unapokuwa wajifanya wajua sana siasa ama wajua sana yanayoendelea Mombasa, we zungumza kama mkazi wa Mombasa, kama mtu uliokuja kutafuta maisha hapa Mombasa, kwa sababu ghafla tunkuwa twaona wauzaji chang'aa wankuwa jita Wanathi, mimi Mwanathi. Tulia, huu mji una wenyewe na ndio tunaitwa Wanathi. So hiyo ni kukumbushana, kusema mimi hakuja kubadilisha. Bado Mombasa haikuhusu kichwa wala mguu. Mkuja fanya biashara, mkuja tafuta maisha, karibuni. Na kama tuliwakarimisha miaka yote tukawakarimu kwenu, bado nyinyi watu wetu, bado ndugu zetu. Lakini kuingia mtandaoni mukawa mwazungumza kwa niaba yetu, mukawa sasa nyinyi ndio.